Unaposikia Mwokozi anapita, saa ya wokovu wako imewadia, sirudishwe nyuma, utapona. Unaposikia Mwokozi anapita, saa ya wokovu wako imewadia, sirudishwe nyuma, utapona. Kapiga kelele, Bwana, usinipite, ninakusihi, ninahitaji kuona. Yesu kamgusa tena macho, macho yakapata ona, upofu wake ukatoweka. Huyu ndiye Mungu wetu, nawe akuponye. Kapiga kelele, Bwana, usinipite, ninakusihi, ninahitaji kuona. Yesu kamgusa tena macho, macho yakapata ona, upofu wake ukatoweka. Huyu ndiye Mungu wetu, nawe akuponye. Kapiga kelele, Bwana, usinipite, ninakusihi, ninahitaji kuona. Yesu kamgusa tena macho, macho yakapata ona, upofu wake ukatoweka. Huyu ndiye Mungu wetu, nawe akuponye. Kapiga kelele, Bwana, usinipite, ninakusihi, ninahitaji kuona. Yesu kamgusa tena macho, macho yakapata ona, upofu wake ukatoweka. Huyu ndiye Mungu wetu, nawe akuponye.
Wasafiri wa mbinguni, hamjambo. Tusimame tupate ombi. Tunaomba. Baba Mwenyezi Mungu, tumekuja kwako asubuhi ya leo tukiwa wenye dhambi. Tumeomba Baba utusamee dhambi zetu Baba. Angalia mtumishi wako Jonah anaposimama kuleta neno lako Baba, tusiweze kumuona, tukuone kupitia kwake, na hilo neno liweze kuingia ndani yetu, iweze kutubadilisha, tusiweze kubaki vile tulikuwa, tuwe wapya tena. Tumeomba haya machache kupitia kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Basta, karibu.
Na wasalimu katika sabato yetu ya makambi asubuhi ya leo. Hamjambo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni asubuhi nyingine tena tunapoenda katika kipindi cha Roho ya Unabii, ikiwa leo ndio tamati yetu ya siku hii ya leo, ama kwa kweli kesho tutakuwa na kipindi kingine kwa masaa haya haya ya VOP kwa takriban siku mbili mfululizo. Na leo hii ninatumai na kutaraji ya kwamba tuko tayari kuweza kujumuika tena katika mafundisho ya siku ya leo, na ninaomba fundi wangu wa mitambo unitayarishie vyombo vya kupeperusha ili tuweze kuwa pamoja. Nashukuru fundi wangu wa mitambo. Kwa hivyo moja kwa moja tutaingia katika kipindi cha leo na tuweze kuangalia Mungu ametuandalia nini. Kwa wale wote ambao mmeweza kufika kanisani, kwa wale wote wanaofuatilia kwenye mitandao, na waalika tujumuike pamoja na Mungu atakuwa mwenye kutubariki. Hasa baada ya kuomba tutaingia katika kipindi chetu cha siku hii ya leo cha Roho ya Unabii, na tukiwa ni mada ambayo inaitwa The Dangers of Neglecting or Doubting the Spirit of Prophecy, ama tahadhari iliyoko kwa kukataa ama kutilia shaka roho ya unabii. Hilo ndio itakuwa fundisho letu ya siku hii ya leo, na bila kupoteza wakati, Jina langu ni Jonah Waitage. Ukishindwa jina hilo la pili, unaweza sema Jonah Waitage. Pia mimi nina familia na ninazidi kutumainia Mungu kwamba familia yangu inazidi kunawiri kama vile familia zenu zinavyonawiri. Baada ya kusema hayo, tutaangalia umuhimu wa roho ya unabii ni nuru katika kanisa, na unapoikataa ama unapoipuuza, unagundua ya kwamba kuna madhara mengi ambayo yatakuja, sio tu kwa kanisa bali kwa kila mmoja wetu. Unapoangalia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles chapter 20 verses 20, 20, neno la Bwana linasema, "And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord God, your God, and you shall be established. Believe his prophets, and you shall prosper." Mwamini Mungu nanyi mtadhibitika. Mwamini na manabii wake nanyi mtafanikiwa. Tunapotii maagizo ya manabii ambayo Mungu amewatuma katika kanisa, tunaona ya kwamba tutafanikiwa, na tunapopuuza, bila shaka kutakuwa na madhara. Ndiposa Paulo naye katika Agano Jipya kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 aya yake ya 20 anatuambia kwamba tusipuuze unabii, despise not prophesying. Na kama vile Mungu alivyotupa unabii kupitia kwa dada wetu, tunapaswa kujua ya kwamba kuna tahadhari tunapewa katika nyakati za mwisho. Ndiposa dada wetu katika kitabu cha Christian Experience and Teachings of Ellen G. White anasema hivi: "These centuries of apostasy are correctly designated in history the Dark Ages." Nyakati hizi za ukengeufu katika dunia ni kana kwamba zinaitwa nyakati za zama za giza. Kwa nini? During this time attempts were made to alter or set aside many of the fundamental teachings of the Bible. Katika nyakati za zama za giza, watu wengi walijaribu kuyaondoa misimamo ama kuondoa misimamo thabiti ndani ya Biblia. Under these circumstances, it is not surprising that in such a time as likewise in these centuries immediately preceding the first advent of Christ, the manifestation of the gift of prophecy almost wholly disappeared. Katika nyakati za zama za giza, sio jambo la kusikitisha kwamba hata nyakati ambazo Kristo alikuwa anatarajiwa kuja mara ya pili, roho ya unabii ilikuwa karibu kupotea. Vivyo hivyo tunaona hata katika nyakati za mwisho roho ya unabii inakuja kupuuzwa, ilhali tungekuwa tunashikilia roho ya unabii wakati tunamwona ya kwamba Yesu Kristo kurudi kwake mara ya pili kuna karibia. Kwa hivyo tunapopuuza roho ya unabii, tunajua ya kwamba tumeanza kupoteza mwelekeo, na tunajua ya kwamba vitabu hata vya roho ya unabii vimeandikwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Ni jambo la maana kwamba kile kitu kilichoandikwa ndani pale tuweze kuishikilia kwa makini, na sio tu kushikilia kwa makini, ila pia na kutenda yaliyoandikwa ndani ya vitabu hivyo. Makanisa mengi yamepotea, makanisa mengi yamepoteza ule mwito wake, na hata vipindi vilivyo ndani ya kanisa vimeanza kugeuka kutoka vipindi ambavyo vilikuwa vinamwabudu Mungu iwe ni vipindi tu vya kuweza kujisifia sisi wenyewe, vile vipindi ambavyo tunaviita religious practices. Na ninaomba ya kwamba Mungu atusaidie ili tusije tukawa tunafuata vitu vinaitwa religious practices, bali tukawe tunatii maagizo ya roho ya unabii. Unaposoma katika kitabu cha Last Days Events, sana sana mkiangalia mtagundua nimekuwa nikinukuu sana sana kurasa hiyo ya 17, beti la pili na tatu inasema, "There are many who do not understand the prophecies relating to these days and they must be enlightened." Kuna wengi hawajui na hawatambui unabii wa nyakati hizi na lazima waelimishwe. It is the duty of both the watchman and layman to give the trumpet a certain sound. Ni wajibu wachungaji pamoja na washiriki na wale wainjilist ndani ya kanisa waweze kutoa sauti mwafaka kuweza kueleza watu tuko wapi katika masuala ya unabii. Let the watchmen Now lift up their voices and give the message which is the present truth of this time. Let us show people where we are in prophetic history. Ya kwamba wachungaji, wainjilisti, wazee wa makanisa tuweze kuinua sauti zetu, tuweze kutangazia watu kweli wa sasa hivi, ukweli wa wakati huu, tuwaambie watu tuko wapi katika masuala ya kiunabii. Kwa hivyo tunapoongea ya kwamba unabii ama roho ya unabii imepuuzwa ndani ya kanisa, tunaanza kuona ya kwamba kanisa linaanza kupoteza mwelekeo na kunakuwa na matatizo mengi. Tatizo la kwanza, wakati watu wanaanza kuacha roho ya unabii ama kutilia shaka, utagundua ya kwamba wanaanza kupoteza mwelekeo dhidi ya muumbaji. Badala ya kumwabudu muumbaji, wanaanza kuabudu vitu. Losing sight of the creator and worshiping the creature instead. Wakati mafundisho ya roho unabii yanaachiwa kwamba yasifundishwe ama watu kwamba wanaachia wasije wakafuata kuzisoma, unagundua ya kwamba matatizo yanakuja ndani ya kanisa na tunaanza kufuata taratibu za binadamu badala za muumbaji. Na wakati huo huo tunapoanza kutilia shaka roho ya unabii, tunagundua ya kwamba hata hivyo pia tutaanza kutilia shaka uandishi wa Biblia wa Agano la Kale. Kuna watu wengi sana ambao wametilia shaka matukio za kiunabii ya mambo ya Old Testament. Ndiposa unagundua dada yetu alipokuwa akitufundisha asubuhi amesisitiza sana maisha ya Abrahamu, na unagundua ya kwamba kuna maneno mengine hayajaandikwa kabisa, lakini unaposoma roho unabii unapata taarifa zaidi, unapata maelekezo zaidi, na unagundua ya kwamba kuna watu hata wanapoangalia mambo yaliyoandikwa katika Agano la Kale hauoni umaana. Mpaka nimegundua wengine wanasema ati hatuko katika Agano la Kale, tuko katika Agano Jipya. Kwa sababu gani? Baada ya kupuuza roho ya unabii, unagundua ya kwamba tunakuwa na kitu tunachoita kwa lugha ya Kimombo formalism. Tunakuwa tuna taratibu ya ibada. Tunakuja tuanze Sabbath school kama ni Sabato, Sabbath school, lesoni, divine afternoon. Yani unakuwa tuna set of programs, lakini ndani ya ibada hiyo wewe mwenyewe humakiniki. Lakini roho ya unabii anapotuongoza tunapata kile kitu tunaita in depth, yani fundisho la ndani zaidi. Na ndiposa nasema tunapokosa kufuata roho ya unabii tunapoteza mwelekeo, hususan sana sana katika Agano la Kale katika Biblia. Jambo la pili, tunapokosa kutii ama tunapotilia shaka roho ya unabii, tunaanza kufuata filosofia ya wanadamu, giving heed to human philosophy. Inaanza kuwa maisha yetu. Badala ya kuweza kumwangalia Mungu, tunaanza kuangalia binadamu wanafanya nini. Ndiposa hata leo hii unagundua watu wengi sana badala ya kutafuta ushauri kwenye Biblia, wanatuma vitu vyao, maelezo yao, mawazo yao, wanayaweka kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, kama Twitter, kama TikTok, Instagram, ili wagundue watu watasema nini, watu watacomment nini, na kile watu watajadili pale ndio watachukulia kama ndio msingi wao. Lakini wito wetu asubuhi ya leo ni kwamba tunaposhikilia roho nabii, anatufundisha mambo yote. Nimegundua kuna watu ambao hawawezi ishi bila kutazama taarifa. Unajua taarifa ni nini? Taarifa ya habari kwenye vyombo vya habari kama vile televisheni, hiyo mimi ninaita ni vitina, kwamba fulani alisema, fulani alitenda, hiyo ni vitina. Lakini tungelisoma roho unabii, tungejua taarifa ya kesho. Tungelijua taarifa ya kesho, basi hata Wakristo tungekuwa mbele, tungekuwa tuna inform, tungekuwa tunafahamisha binadamu popote tunapoishi, tukiambia kwamba unajua hivi karibuni kutatendeka hivi, wangekuwa wanakimbia kwetu wakituuliza mlijuaje? Tungekuwa tunawaambia kwamba Mungu ameshatuonyesha kupitia roho ya unabii. Unaposoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:20, nabii Mtume Paulo anamwambia Timotheo hivi: O Timothy, keep that which is committed to thy trust, avoid profane and vain babblings and opposition of science falsely so called. So kuna mabishano yanakuja, yanajaribu kuingia kanisa, mpaka unapata wale wasiosoma roho ya unabii wanaingia katika kuanza kubishana na vitu ambavyo haviingii Hata haviingii akilini. Kuna moja niliwahi sikia moja siku moja anabishana, anajaribu kubisha sana, akisema unajua tunda la katikati ambalo Hawa alisema ni la katikati ni tunda ambalo ni kiungo cha mwanadamu, ni sehemu nyeti ya mwanadamu, ni sehemu ya siri, sehemu ya uume ama uke wa mwanadamu. Nikashindwa jameni. Na ni Mkristo anafundisha hivyo, tena anajaribu kuargue kanisani akisema ya kwamba hilo ndio ilikuwa ni tunda la katikati. Nashindwa jameni. Tunaanza kufuata filosofia za binadamu badala ya kufuata unabii iko pale kuweza kutuelekeza. Ndiposa Ellen G. White anasema hivi katika kitabu cha Christian Experience and Teachings of Ellen G. White, kurasa 106 paragraph ya kwanza, anasema hivi: Dear brethren, the Lord gave me a view January 26, 1850, which I relate. Anasema ya kwamba Mungu alinipatia maono katika mwaka wa 1850 tarehe 26 Januari, ambapo naelezea. Anasema watu wengine wa Mungu wamekuwa wajinga na wanakaa kana kwamba wamelegea na wako nusu usingizi nusu kuamka, wanasinzia. Kwa sababu hiyo hawaelewi tuko katika nyakati gani tunamoishi sasa hivi, na kwamba wengi wamefagiliwa na wingu la mafundisho mapotofu. Kwa hivyo tuweze kujitahadhari kwamba sisi ni wale ambao wanalala, ni wale ambao wanasinzia katika maisha ya Kikristo, ama bado tunamtii Mungu. Jambo la tatu, unapokosa kutii spirit of prophecy ama una doubt, Mungu anasema katika nabii wake mtumishi Paulo, mtumishi Paulo kwa Timotheo, katika Timotheo wa kwanza 4:1, Roho anena wazi wazi kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani. Kama ni hivyo, Wakristo wengi wanaanza kusikiliza mafundisho ya shetani badala ya kusikiza mafundisho ya Mungu. Niligundua mahali pengine nimeenda Wakristo, ninapata Waadventista wa Sabato. Unapata mtu anakuja, kuna mtu amepagawa, anaanza kuongelesha shetani. Wewe ni nani? Mko wangapi? Mmekuja kufanya nini kanisa? Kazi yetu si kwenda kuuliza shetani alikula nini breakfast, alikula nini lunch, alienda wapi na akafanya nini. Kazi yetu ni kumtimua. Lakini unapata kwamba watu wanaanza kusikiliza roho zidanganyazo. Watu wengi wamejiingiza katika kanisa letu. Kuna mahali mchungaji mmoja alikuja nikiwa bado kijana zamani zangu, akaja akafundisha. Ilibidi nisimame, maana nilikuwa youth leader wakati huo. Baada ya yeye kumaliza, nikamuuliza, utachagua mawili, ufundishe kenye Mungu alikutuma ama ufunge virago na uende. Akaniambia, unajua ninaweza enda. Nikamwambia, uko huru, mlango ndio ule, bagi yako tutakusaidia kubeba mpaka kwenye barabara, tukupandishe kwenye gari. Badala yeye akuje aanze kufundisha mambo ya Biblia, afundishe watu juu ya kukutana na Kristo, juu ya wokovu na msamaha unaopatikana ndani ya Kristo, akaanza kufundisha mpaka nikashangaa. Imagine mtu anakuja hapa, sio Biblia, sio chochote, anaanza kusema inabidi kuna pesa ambazo serikali imetolewa, ni wakati ambapo vikundi vya kusensitize ama kuambia watu juu ya ukimwi, wakawa wamejumuisha watu. Sasa yeye anatangaza juu ya watu kuingia, imagine sermon, anatangazia watu juu ya kuingia kwenye groups ili wajiregister, awapelekee majina, waregister, wapate pesa, ili wajifanye, yani kanisa ijifanye iko kwa group, alafu ipewe pesa za kusensitize watu juu ya mambo ya ukimwi. Nikashindwa, sasa hii ndio kazi umekuja kufanya. Na akafanya hiyo yote, nikashindwa. Mpaka akafanya, ikifika usiku tena anaanza kukusanya watu kwa groups. Nikaambia mtumishi, ni either uchague kama ulikuja kazi ya Mungu ama ulikuja kazi ya sensitization ya ukimwi. So watu wengi wamepotoka wanapoacha roho ya unabii. Maandiko haya ambayo yamekuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu ndio yanayotuonyesha mwanga, kutuongoza ili kufafanua mambo mengine ambayo ni ngumu katika Biblia. Unapata ya kwamba kuna mambo ambayo ni magumu, na kwa sababu Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu, njia ya roho ya unabii, ametuletea mambo haya tuweze kuyaelewa ndani ya Biblia. The majority of believers continue to set aside one after another the principles of truth until they become actual infidels. Watu wengi sana wameacha ukweli wa Mungu pole pole na mwishowe wanakuwa ni makafiri. Mungu atusaidie sana, tusije tukapotea, tukafuata maagizo ya shetani, tukafuata maagizo ya Mungu. Ndiposa unapata watu wanasema, Mungu amesema ujisaidie ili akusaidie. Unajua mkora akikuja unachukua panga ili unapomkata hivi Mungu akusaidie asikukate. Unagundua watu wanaosema mambo kama hayo ni wale ambao hawajasoma roho ya unabii na hawajaongozwa na roho ya unabii. Swala la nne, tunapoacha ama tunapotilia shaka roho ya unabii, utagundua ya kwamba wanadamu tutakuwa kwenye giza kubwa. Shetani mpango wake ni kuleta giza katika mawazo ya wanadamu, na atahakikisha ya kwamba watu wasimfahamu na kumjua Mungu wa kweli. Ndiposa anajaribu watu wasisome roho ya unabii ili wakuwe katika giza iliyo kuu. Na unagundua kwamba malaika wa shetani walijaribu kuleta ndani ya malaika wengine giza, wasimfahamu Mungu na wakamkaidi Mungu, ndiposa wakatupwa katika hii ardhi. Hebu na Mungu atusaidie ili shetani asitie mawazo yetu giza, bali Mungu akaendelea kututia nuru ndani ya neno lake kupitia hata pia roho ya unabii. Swala la tano, tunapotilia shaka roho ya unabii ama tunapokosa kutii roho ya unabii, kuna kutokea na errors and vices. Hiyo inamaanisha nini? Kutatokea na makosa na kuasi ndani ya kanisa. Unagundua ya kwamba shetani ni mjanja na anajaribu katika mawazo yetu kuingiza angalau uongo mdogo ili aweze kuleta roho hiyo hiyo iliyofanya kazi ya uasi kule mbinguni ndani yake, ili aweke pia watu waweze kumchukia Mungu na kupata uasi ndani yao. Ndiposa leo hii makanisa mengi ya mjini inakuwa ni changamoto kuhubiri, kwa sababu wengi sana wanakuja kama social club. Watu wanakuja ili wakutane. Kanisa moja niliwahi enda nikahudhuria, ni kanisa la mjini. Tumekaa hapa hivi, kumbe watu hawajakuja ibada, wamekuja social club. Kumbe ilikuwa ni siku yao ya ile kitu tunaita michango ama merry go round. Kumbe mahali wanakutania pazuri ni kanisani. Mimi nashangaa watu wanaenda kikundi pale kwenye kona, mimi nikasema labda wanaenda kujadili lesoni. Wanaenda wanajadili, wanasema, ehe, tulitoa, wewe huko umetoa last month, kwa nini hukutoa pesa? Wanaanza kuchanga na alafu wanauliza, ehe, next round Jumamosi ijayo ni nani anachangiwa? Ehe, ni fulani. Na muhakikishe mulete pesa mapema na wewe ulete fine, maana huko umelipa. Nikawauliza kina ndugu na dada, ni nini mnachofanya? Wakasema unajua ndio muda mwafaka wa kukutana, wiki nzima tuko busy hatukutani. Je, kanisa tumeanza kuingiza makosa ndani yetu, tumeanza kuingiza errors ndani ya kanisa la Mungu. Jambo lingine, hata vile tunavyokaa, tunavyokula ni vibaya sana tunapoangalia makanisa yetu ya mijini yakipotea, Wakristo tukiwapoteza wengi kuhusiana na vitu tunavyoita lifestyle diseases, magonjwa ambayo yanaletwa na hali yetu ya maisha. Kwa sababu gani? Ya ulaji na unywaji mbaya. Kwa sababu tunadhani ya kwamba tuko na pesa, tunaweza kufikia vitu tunavyodhania ni vizuri. Tunakula tu vitu ambavyo vinatoka kule kwenye supermarket, vitu vya mikebe na chupa, badala ya kula vyakula halisi. Unagundua ya kwamba kwa sababu hatusomi roho ya unabii ambalo kanisa lilipewa nuru, tutaishije ndani ya miji? Tugundue ya kwamba tunapotea. Hata uvaaji wetu, je, ni wa aina gani? Miji yetu tunaanza kuingiza uongo, tunaanza kuingiza mambo yasiyofaa. Jambo lingine ni kwamba watu wanapopungua hali yao ya kiroho, watu wanapoanza kuweza kupoteza maisha yao, tunaona ya kwamba shetani anajaribu kuingiza uongo wake. The less spiritual, self-denying and humiliating the doctrine presented, the greater the favor with which they receive.
Kama mtu anakuja tu anahubiri, Bwana anawapenda, Bwana anawabariki, bila kukemea dhambi, unapata watu hawa wanapendwa. Lakini ukikuja kuanza kukemea dhambi ambazo zimekithiri, zimezaa mizizi kati ndani ya kanisa, unaanza kuambiwa tutakuachia kanisa. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi sasa wameingia katika makosa zile tunaita errors and vices, mpaka hawataki kuweza kukanywa na maandiko matakatifu ama na roho ya unabii. Na tunaangalia kwamba hata ibada zetu vile tunavyovaa. Nashukuru wakati tunakuja makambi kama haya, angalau kunakuwa na revival, kunakuwa na uhuisho. Lakini hebu wapate watu wametoka makambi, wapate watu wanakuja, unapata mtu amevaa kule nje vile amevaa, amevaa kama shetani. Anakuja hata kama amechelewa, heri akimbie kwanza abadilishe nguo zile alikuwa nazo town, ndio avae za kanisa. Akikuja sasa anaonekana Mkristo tayari anakwenda mbinguni. Wacha tu nitoe taarifa ya vitu kidogo, zile errors and vices ambazo zimeingia kanisani, alafu tuweze kuziona. Moja wapo ni wamama wameanza kuvaa longi, Waadventista wa Sabato. Na leo hii nataka niingie ndani ya Biblia niulize, ilikuwa hivi kweli? Niulize roho ya unabii, ilikuwa hivi kweli? Angalia kwa mifano sasa, angalia mambo tunayoyaona, vile uvaaji wetu umeendelea kuharibika. Unaangalia wasichana wetu, wamama wetu, Waadventista wa Sabato, tunapoenda mijini, tunatembea barabarani, tunawaangalia vile mumevaa, tunashangaa. Je, ni kwa sababu shetani amesumbua watu, hata roho ya unabii imekuwa ni kitu cha kutozingatia mpaka watu wameharibika? Ama kwa kweli, sikia ushauri huu. Je, kuna tofauti kati ya mavazi ya mwanaume na mwanamke? Unaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 aya yake ya 5, Kiingereza kinasema, the woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment. Mwanamke asivae mavazi yastahilio mwanaume, na mwanaume asivae mavazi yanayostahili mwanamke. Maana anayetenda jambo hili, Kiingereza kinasema ni abomination. Abomination. Kiswahili ni chukizo. Kama Mungu anasema ni chukizo, tutarudi tumuulize Mungu, je, kuna tofauti kati ya mavazi ya mwanaume na mwanamke ama ni vile wazungu walianzisha? Itabidi tuangalie kwanza roho ya unabii anasema nini. Roho ya unabii katika kitabu cha Child Guidance ukurasa 127 ubeti wa pili anasema, a distinction in dress of men and women. There is an increasing tendency to have women in their dress and appearance as near like the other sex as possible, and to fashion their dress very much like that of men. But God pronounces it abomination. In like manner also that women adorn themselves in modest apparel with shamefacedness and sobriety. Anasema hivi, kuwe na utofauti wa mavazi ya kiume na ya kike. Kuna jitihada za wamama kujaribu kuvaa mavazi sawasawa na wanaume na kujiweka katika uvaaji kwa karibu sana na wanaume, na hiyo Mungu anaita ni chukizo. Unaposoma pia katika fungu hilo hilo anasema hivi, God designed that there should be plain distinction between the dresses of men and women, and has considered the matter of sufficient important to give explicit direction in regard to it. For the same dress worn by both sexes will cause confusion and great increase in crime. Ya kwamba Mungu ameratibisha kwamba kuwe na utofauti ulio dhahiri katika mavazi ya kiume na ya kike, na jambo hili linapaswa kuchukuliwa na uzito mkubwa, maana wanaotenda mambo hayo wanaleta confusion ama mambo ya kuchanganyikiwa na kuleta maasi katika jamii. Swali ni hili, je, Mungu anasema nini katika Biblia? Unaposoma kitabu cha Exodus, nitasoma lugha ya Kiingereza King James na nitasoma pia Kiswahili. Exodus chapter 28 verses 42. Anasema hivi, and thou shalt make them linen breeches. Underline the word breeches. To cover their nakedness from their loins up to the thighs they shall reach. Kiswahili inasema, nawe wafanyie suruali ya nguo za kitani ili kufunika tupu ya miili yao, suruali hizo zitafika tangu kiunoni hadi mapajani.
Kwa hivyo wanaume mnaanza kuona tulitoa wapi nguo zinazoanza kwa kiuno mpaka pale mapajani. Unaona ya kwamba ni agizo kutoka kwa Mungu. Daniel 3:21 bado ina taarifa hiyo hiyo. Kina Danieli, samahani, kina Azaria, Mishaeli na Hanania walipotupwa kwa moto, these men were bound in their coats. Ndio unaona siku hizi tunavaa suti vizuri na koti, maana Biblia iliagiza hivyo. Hata kina Azaria, Mishaeli na Hanania, in their coats, in their hosen, in their hats and their other garments. Yeah, bila shaka kuna yanayoonekana na yasiyoonekana. Kiswahili, basi watu hawa wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi mengine. Unaona kwamba hizi suruali ndefu tunazovaa almaarufu longi ni za wanaume na hata katika Biblia zilivaliwa. Ninaposoma New International Version anasema hivi, so these men wearing their robes, trousers. Nataka onyesha fungu hilo vizuri hapo. Soma vizuri pamoja na mimi mpaka kuna jina trousers. Ukisoma New Revised Standard Version anasema, so these men were bound in their still wearing their tunics, their trousers. So trousers ni ya wanaume na wanawake je? Yeremia 13:26. King James anasema, therefore I will discover thy skirts upon thy face that thy shame may appear. Kwa ajili ya hiyo mimi nami nitafunua marinda yako kwa mbele yako ili aibu yako itaonekana. Kwa hivyo mwanamke utafunua wapi aibu ionekane? Ni ndani ya skirt yake ama marinda yake. Pia katika kitabu cha Lamentation ama kitabu cha Maombolezo 1 verse 9, her filthiness, her means a lady, her filthiness is in her skirt. Uchafu wake ulikuwa katika marinda. So tunaongea ni rinda, skirt ni za kina dada. Na tunaongea ukisoma pia katika New Revised Standard Version, her cleanliness was in her skirts. Ndiposa tunaambiwa tuvae mavazi ya kusitiri. Vaa mavazi yanayo na heshima. Ndiposa Timotheo anaambiwa na Paulo, in like manner also that women adorn themselves in modest apparel. Wamama leo hii wangevaa vizuri wote, wanaume wengi wangeanza kuwa na adabu. Ndiposa tunasema ya kwamba unapovaa skirt si kwamba kuna kitu unaficha, la hasha, ila unaonyesha utakatifu wako. When a woman veils her body in modesty, she is not hiding herself. She is revealing her dignity to them. Wacha nitoe mashauri haya ili niseme jambo la mwisho. The world's greatest need. Ni nini dunia inataka sasa hivi? The greatest want of the world is want of men. Men who will not be bought or sold. Men who in their innermost soul are true and honest. Men who do not fear to call sin by its right name. Men whose conscience is as true to duty as the needle to the pole. Men who will stand for the right though the heavens fall. Tunataka nini dunia hii? Dunia inataka leo hii watu ambao hawawezi kuuzwa wala kununuliwa, watu ambao katika ndani ya maisha yao ni waaminifu. Hata kama hauonekani na mtu bado unavaa vizuri, hata kama hujulikani na Wakristo wenzako bado unavaa vizuri. Watu ambao wanaweza kuita dhambi kwa jina lake. Na ujue kwamba Biblia kuna mahali Mithali inasema kuna mavazi ya kikahaba, usije ukawa miongoni mwao. Tunataka watu wanaweza kuita dhambi na jina lake, watu ambao katika maisha yao na katika mafikira yao yako direct, yameelimika na wako tayari kufanya kazi, hata kama mbingu zianguke watasimama. Alafu jambo la mwisho, tukikosa kutii unabii wa Mungu ama roho ya unabii, kanisa litakuwa na ukengeufu na kuwa na utengano ndani ya kanisa. Ninaomba Mungu atusaidie sana kusije kukatokea na utengano siku yoyote katika kanisa, ila wote tukajumuishwa katika kumtii Mungu. Nikisoma quotation hii nitakuwa nimeita siku. When the time of trial shall come, when the time of trial shall come, there are men now preaching to others who will find upon examining their position they hold that there are many things which they cannot give satisfactory reason. Jiulize asubuhi hii, mambo unayofanya uko na kwa nini ya kutosha ukafanya jambo hilo? Kama hauna, Rejea kwa Mungu, rejea kwa roho ya unabii na Mungu aweze kutubariki. Amen. Tutasimama kwa ajili ya ombi. Tunaomba. Mtakatifu Baba wetu na Mungu wetu, asubuhi ya leo, asante kwa sababu unaturejesha tena katika nuru iliyo ya pekee uliyoiweka ndani ya kanisa lako, ndio roho ya unabii. Utubariki, utuongoze. Na zaidi Baba, tunapokaza katika masuala ya imani, Roho wako unabii atufunulie mengi na tuweze kujua jinsi ya kuishi katika maadili na mienendo, ili jina lako lisitukanwe kule nje. Baba, pokea sifa na utukufu unapotuongoza katika vipindi vilivyosalia. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.